Haya, tupige picha Hapo kule na baba.
Wasalimia kidogo sasa. Mwingine
Mungu akuweke baba.
Sudi na shabiki wake.
Bana, kwa wale ambao wapo kwenye viwanja hivi vya Sabasaba na wanatusikiliza hapo kwenye banda la Clouds, naomba niwafundishe. Kuna mtoto anaitwa Ino. Kuna mtoto anaitwa Ino, naona amekutana na sister yake Ino. Kama unatusikiliza sogea kwenye banda la Clouds hapa, ujitambulishe alafu ukutane na sister.
Haya. Jukwaa pale juu naona liko busy, nafikiri kuna wasanii kadhaa watakuja kuperform hapa, lakini sisi tuko kwenye kibanda hichi hapa, sisi ndio Double XL Clouds FM yenyewe tunawakilisha na tuna Tanzania nzima taifa. Kwa hiyo kama unamsalimia, huu ndio muda sahihi kabisa, au sio? Una maswali, una maoni, una ushauri, unataka kuhusiana na Clouds, mi microphone iko on, yani
Sisi kabisa kama mtoto kwa mabingwa, kuna jamaa wa Yanga hapa, njoo salimie kidogo.
Hongera kaka, karibu sana.
Uko vizuri? Shwari. Kwa majina unaitwa nani? Unatokea mtaa gani Dar es Salaam? Na umehamia tu wakati kidogo vizuri. Sogeza kidogo tu. Weka vizuri, weka vizuri. Watu wapate kusikia maneno yako yakuje vizuri. Maneno
Huyu hapa.
Anaona
Nimekutana na Ummy Mwalimu leo jamani. Nimefurahi kumuona bado. Hapo kwema. Ningekufa bila kumuona Ummy Mwalimu. Ningekufa bila kumuona Ummy Mwalimu.
Nilipotoka majanga na maisha hii, moyo nyumbani staki, mpaka kumwambia namna hii.
Dunia kuna mambo haya. Uzaliwe mwanamke au mwanaume. Ukizaliwa mwanaume apata kama na taabu hapo. Ukizaliwa mwanamke kuna mambo haya. Usome shule au usisome, utiposoma apata kama na taabu hapo. Usipokaa hujasoma shule njo kuna mambo haya. Ufanye biashara au kazi za ndani. Usipofanya biashara hapata kama na taabu hapo. Usipofanya kazi za beki tatu njo kuna mambo haya. Hapo ndio bosi wako akutongoze au akaushe. Itipo kausha apata kaona taabu. Itipo kutongoze kuna mambo haya. Sasa mama mwenye nyumba ndio utanjua hapo, tutaendelea wiki ijayo. Habari yako kabuka tulifika. Kesi tunarukaga ukuta. Kama mapisha tuwatega.
Kwanza umenyang'anywa makombe yote msimu huu na Dar es Salaam Young Africans. Hebu tuambie kwanza mashabiki wa Simba tunaokusikiliza ilikuwaje? Nini shida? Ilikuwa nini shida? Mbona nyinyi mlipoanza mmeanza vizuri na ni kombe ya kimataifa, ilikuwaje mkalikosa hata kombe la hisani au la hisani?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.